Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Sport Leo, sehemu pekee ambayo style fulani hivi tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Yanga, taarifa ikieleza ya kwamba Yanga wazidi kujiimarisha. Juma Mwambusi anza na ishu ya ufungaji pamoja na ulinzi, huku taarifa nyingine ni taarifa ambayo inahusiana na mitambo hii ya mabao ndani ya Yanga yarejesha tabasamu. Je, ni nyota gani hao ambao wameweza kurejesha tabasamu tena kunako klabu ya Yanga? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kusogezea uondo wa taarifa hizi zote mbili ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kuwa uwepo wa washambuliaji wake wawili ambao ni Michael Sarpong raia wa Ghana, nyota ambaye alitokea katika klabu ya Rayon Sport Club ya pale Rwanda, na Yanga waliweza kumsajili kunako dirisha kubwa la usajili, yeye pamoja na Yacouba Songne kwenye mazoezi unampa nguvu ya kufanya vizuri kwenye mechi zake. Sarpong ameweza kufunga mabao 4 na pasi moja ya bao, huku Yacouba akitupia mabao 4 na pasi 4 na kuwafanya jumla wahusike kwenye mabao 13 kati ya mabao 36 yaliweza kufungwa na klabu ya Yanga baada ya kuweza kucheza takribani michezo 23. Tayari wameshaanza mazoezi kambini Kigamboni kwenye kijiji cha Avis Town kujiweka sawa kabla ya kurejea kwa ligi kuu bara pamoja na mechi za kombe la shirikisho, ambapo klabu ya Yanga waliweza kufuzu hatua iliyofuata, ambapo walishinda mchezo wao dhidi ya Ken Gold kutokea pale maeneo ya Mbeya, ambapo Yanga waliweza kushinda kwa ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penalty na Feston Abdul Razaki. Na tuliweza kushuhudia mchezo huo kiungo mshambuliaji kunako klabu ya Yanga Carlos Canhosi akiweza kuonyeshwa kadi nyekundu ya njano. Na mchezo unaofuata katika mashindano haya ya kombe la shirikisho, klabu ya Yanga watakuwa wanacheza na Tanzania Prisons. Na akiweza kuzungumzia hilo, Juma Mwambusi alisema kuwa wachezaji wake wameweza kuanza kuimarika, jambo ambalo linampa nguvu ya kuamini kwamba watafanya vizuri. Nikimnukuu alisema kwamba kazi ambayo ipo kwa sasa ni kuweza kuona namna ambavyo tunaweza kuwa imara. Nimeona vijana ikiwa ni pamoja na Sarpong, Yacouba, Sogni pamoja na wachezaji wengine. Ni furaha kwangu na timu kiujumla, alisema kaimu kocha mkuu kunako klabu ya Young Africans Juma Mwambusi. Kocha huyo ambaye aliweza kuchukua mikoba iliweza kuachwa na Mrundi Cedric Kaze, ambapo kocha huyo aliweza kutemwa ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Tukisalia kunako kikosi hicho, tuweze kugeukia upande wa pili, tukitazama taarifa nyingine ambayo kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga Juma Mwambusi ameendelea na mazoezi ya kikosi chake kwa ajili ya mechi za ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho. Juma Mwambusi amechukua mikoba Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi Machi 7, 2021 kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mwendo mbovu wa timu hiyo. Katika mechi 6 za ligi kuu bara kwenye mzunguko wa pili, Cedric Kaze alishuhudia sare 4 akishinda mechi moja na kichapo mechi moja kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulifanyika pale maeneo ya Tanga. Na Walipomaliza mchezo huo, klabu ya Yanga walielekea pale mkoani Arusha na kuweza kukusanya tena pointi moja dhidi ya Polisi Tanzania. Juma Mwambusi amekuwa akiigawa Yanga makundi matatu kwenye mazoezi ya timu hiyo, ambapo kuna kundi kazi yake ni kukaba, lipo kundi lingine ni la kutengeneza nafasi za mabao na kupiga krosi, huku kundi lingine likiwa na kazi ya kufunga tu. Beki wakati wa timu hiyo Dickson Job amesema kuwa Mwambusi amekuwa akitengeneza uwiano wa timu kwa kufanya mazoezi ya mbinu ya kukaba na kufunga, zoezi ambalo limekuwa likifanyiwa kazi vizuri na wachezaji ndani ya kikosi hicho cha wana Yanga. Nikimnukuu alisema kwamba kimsingi kambi yetu inakwenda vizuri sana kwa sababu kocha amekuwa akisisitiza timu kwenye kukaba, kutengeneza nafasi za mabao na kufunga kila wakati nafasi inapopatikana, jambo ambalo tumekuwa tukilifanyia kazi mara kwa mara na kutoa matokeo chanya. Hayo aliweza kueleza beki wakati kunako klabu hiyo ya The Young Africans Dickson Job, nyota ambaye alikuwa anauguza majeraha ndani ya kikosi hicho, na kwa sasa hivi hali yake iko vizuri na huenda tukamwona pia anajumuishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kumbuka Dickson Job aliweza kusajiliwa na klabu ya Yanga akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar kutokea pale maeneo ya Morogoro, na hii ilikuwa ni kwenye dirisha dogo la usajili ambapo aliweza kupenya ndani ya kikosi hicho cha Yanga, yeye pamoja na Warundi wawili. Hapa anamzungumzia Feston Abdulrazaki, ambapo nyota huyo anacheza nafasi ya ushambuliaji, na mchezo wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania, mshambuliaji huyo aliweza kutupia bao moja na bao hilo halikudumu kwa dakika 90, na baadaye tuliweza kuona Pius Buswita akibadilisha ubao wa matangazo na ubao ukasoma Polisi Tanzania 1 Yanga 1. Sasa nyota mwingine ambaye pia aliweza kupenya ndani ya kikosi cha Yanga kunako dirisha dogo la usajili ni Saido Ntibanzoki. Sasa taarifa inaeleza kwamba Yanga wanafanya mazoezi kwenye uwanja uliopo Avistown Kigamboni. Pia wameweza kuweka kambi yao kwa muda wote tangu kuanza kwa msimu huu mpya, msimu wa 2020 2021, ambapo msimu huu Yanga wanapambana ili kuhakikisha wanatoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wameweza kucheza michezo takribani 23. Kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 50 na mchezo wao unaofuata ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, klabu ya Da Young Africans watakutana na klabu ya KMC. Basi nyapi maoni yako kuhusiana na taarifa ulitoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.